Balaa bado linaendelea. Wanakuambia kwamba wanahitaji alama tatu pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Hao ni Yanga. Siku ya Jumapili tunafahamu wanashuka dimbani kucheza na TP Mazembe, moja ya mechi ambayo itakuwa sio rahisi, hasa pia kwa upande wa TP Mazembe huwa wakija ndani ya Tanzania huwa wanacheza kama vile wapo nyumbani. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Yanga inabidi wawe makini zaidi. Nglabe Mazembe. Sasa kikubwa ni twende tuwafahamu sasa kiundani TP Mazembe, wapinzani wa klabu ya Yanga kwenye upande wa kombe la shirikisho. Pia fahamu kwamba TP Mazembe ina wachezaji ambao walio bora kweli kweli ndani ya msimu huu, hasa pia kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakitengeneza timu yao. Lakini pia kubwa nikukumbushe kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia TP Mazembe ni timu ya aina gani, na kwa upande wa klabu ya Yanga inabidi wafanye nini ili waweze kuwadhibiti TP Mazembe. Engrabe ni timu ambayo inatoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajiita Les Corbeaux, yani the Ravens. TP Mazembe imeanzishwa mnamo mwaka 1939 mpaka sasa hivi na zaidi ya miaka 84. Kipindi ambacho inaanzishwa walikuwa wanaiita FC Saint George kwa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tunafahamu uwanja wao wa nyumbani wa Stade TP Mazembe unabeba mashabiki 18,500, na tunafahamu mwenyekiti wa klabu hiyo ya TP Mazembe ni Moise Katumbi Chapwe, lakini pia kocha ni Frank Dumas, na tunafahamu ndio mabingwa msimu uliopita. Lakini pia twende tutazame, kabla hatujakwenda kutazama performance kwenye mashindano ya kimataifa, twende tutazame ubingwa pale makwao. Hawa ni mabingwa ambao wamebeba mara nyingi pale, wamebeba ubingwa mara 19, na msimu wa mwisho wanabeba 2021 2022, beba misimu mitano mfululizo 15 16, 16 17, 18 19, 19 20, 21 22. Imekuwa ni rahisi pia kwa upande wao, wameanza kutawala soka la pale nchini Kongo miaka ya 2000, 2001, lakini pia wamebeba Congo Cup pale mara tano, ambapo mara ya mwisho wamebeba 2000, lakini pia Congo Super Cup wamebeba mpaka mwaka 2016. Lakini pia TP Mazembe hawa kwenye upande wa ligi ya mabingwa ni mabingwa mara tano, 1967, 1968, 2009, 2010 na 2015. Unaona namna ambavyo wamekuwa na mwendelezo mzuri. Lakini pia kombe la shirikisho 2016, 2017 walibeba mara mbili mfululizo. Kwa hiyo mafanikio yao yapo namna hiyo. Lakini pia kipindi ambacho African Cup Winners walibeba 2010, 2011, 2016, lakini pia kwa upande wao hii ni mwaka 1980 kumrazi. Hiyo ni CAF Super Cup ndo wamebeba 2010, 2011 na 2016. Lakini pia African Cup Winners Cup walibeba mwaka 1980, na tunafahamu walicheza finali FIFA Club World Cup, wamefanya namna hiyo, wamekuwa wako vizuri sana. Lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa kwa siku za hivi karibuni, kwa upande wao kwenye upande wa kombe tu, kwenye upande wa ligi ya mabingwa tunafahamu walishia hatua ya makundi 2021, lakini pia walifika hatua robo finali mwaka 2020. Mwaka 2019 pia walifika nusu finali, robo finali mwaka 2018. Kwa hiyo mwaka pekee ambao wamefanya vibaya ni ule uliopita mwaka 2020 2021. Kwa hiyo unaona namna ambavyo wamekuwa na mwendelezo mzuri kwenye mashindano haya. Kwa hiyo wako vizuri, ni timu ambayo tunaweza kusema kwamba ni ya kuogopwa, hasa pia kutokana na rekodi yao kubwa. Sasa huenda watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba TP Mazembe kwa hivi sasa ina wachezaji gani ambao labda wa kuogopwa sana, au tu ni timu ya kawaida, ni timu ya namna gani? Kuna Glody Likonza, huyu ni kiungo ndani ya klabu ya TP Mazembe, ni moja ya mchezaji ambaye inabidi aogopwe kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa yuko vizuri. Tunafahamu Soze Zemanga, mchezaji huyu pia naye amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia bila kusahau Adam Bosu, Mshambuliaji huyu wa Kikongo, naye ni mmoja wa wachezaji ambao amekuwa na msaada mkubwa ndani ya TP Mazembe. Kwa hiyo ni moja ya timu ambayo ina mafanikio makubwa, ni timu ambayo iko na utulivu kweli kweli. Na hao ndio TP Mazembe Engra Bay. Jumapili wanakwambia kwamba watawasha moto kweli kweli, hatari.